Na hii leo tunamulika mkongwe mmoja kwa jina Bi Cheka.
Naam, Bi Cheka anafahamika sana katika fani ya mziki hasa katika eneo la kanda ya Afrika Mashariki. Na mziki unaozungumzia ni ule mziki wa vijana. Fauka kwamba yeye ni mkongwe, yeye ni mtu mzima, lakini aliweza kujitosa katika fani hii na kuweza kumvutia Peter Adams ambaye alitaka kujua mengi kumhusu Bi Cheka, kwa nini kajitosa kwenye fani hii na aina hii ya mziki.
Cheka mkali mkali kama mkwavi, natema vicha vichavi, naimba rap halisi, naimba malavidavi, wasitokee mbali wakajifanya wakali, pendi chaka bichi moto hawezi okea, vijana na wakanya sitaki kunizoea, wasiilambe kwangu najilamba kama nyoka, mbali wanasemea karibu wananiogopa, mimi na Fela ndio mkate na James ndio wengine pumbavu bora hazina faida. Yeah.
Nasema ni wewe, ni wewe, nasema ni wewe.
Ana umri wa miaka zaidi ya 52 na mtindo wake ni ule wa vijana wa kileo. Ni mkazi wa Temeke anamoishi na wajukuze wawili. Pale alipotambua kipaji chake alikuwa na umri wa miaka 30 alipokuwa kama mkufunzi wa shule ya mziki.
Umeumbika sura yako wastani, mtoto mtanashati, viungo vyako laini.
Ndoto yake ilitimia pale alipokutana na Mkubwa Fella, mkurugenzi wa TMK, alipotambulishwa kwake na msanii Temba. Kinachompa mahanjam zaidi ni jinsi watu wanavyompokea, kwani sio kawaida kwa mtu wa umri wake kujituma kimziki wa kizazi kipya pale anapotumia matamshi ya ujana na yale ya mtaani.
Na Fela alikuja kakaangu Temba Bunju huko.
Nilikutana na Fela kupitia mdogo wangu, alikuwa anafanya show na Temba, kisha hapo akanipa nafasi niende studio.
Ni wewe, nasema ni wewe, ni wewe, ni wewe, nasema ni wewe, ni wewe.
Kupokelewa kwake na mashabiki ndipo kumempa ari ya kufanya mziki. Kwake yeye mziki ni vina, mpangilio na ujumbe kwa wanaohusika.
Kwangu mimi ni maajabu, namuogopa babu. Bibi anitafutia sababu, bibi ananichekechekea, bibi ananinemburia, sijui ni mtawanye. Bibi cheka, bibi cheka, bibi cheke, mi damu yangu changa, utaniweza?
Nitakuweza bwana, mtu mzima dawa.
Unajiamini nini? Pumzi unayo ya kutosha au unajikosha? No sweat. Karibu
Bi Cheka amejaliwa na watoto wanne. Kwa bahati mbaya wawili wa kike waliaga dunia na kuachwa na yatima wawili. Anajishughulisha na ajira za ujenzi kama njia ya kujikimu maishani. Ni kitu gani kilichompelekea yeye kuchagua mavazi haya ya vijana? Kwani siku za kawaida yeye huonekana tu kama amevalia baibui, dera na kanga.
Hii mavazi haya kusema kweli.
Mavazi haya kusema kweli ni ya kisasa, lakini wakati wangu wa kazi mi huyavaa. Nyumbani navaa kanga, kanzu na buibui tu.
Kwa sasa Bi Cheka anajiandaa kudondosha kazi mpya huku akiwashirikisha wasanii wengine kama vile Godzilla, Said Fella, na wakati huo huo akimwandaa mjukuu wake kujiunga na mziki.
Kwangu mimi ni maajabu, namuogopa babu. Bibi anitafutia sababu, bibi ananicheka.
Peter Adams, makala ya Darubini, KTN Leo.
Bibi cheka, bibi cheke, mi damu yangu changa, utaniweza?
Nitakuweza bwana, mtu mzima dawa.